Mwaka huu wakati nipo kidato cha 4, tulishuhudia serikali ya Mama Samia ikitupatia vifaa vingi vya maabara vikijumuisha masomo yote matatu ya sayansi, biolojia, fizikia pamoja na kemia. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia. Lakini pia serikali haikuishia hapo, tuliendelezwa kupatiwa miradi ya vyoo na mpaka sasa vyoo hivyo vinaenda kukamilika ipasavyo na tuanze kuvitumia. Tunaendelea kuishukuru serikali yetu. Lakini pia serikali haikuishia hapo, walimu wetu walitangazia rasmi kuwa shule yetu imefanikiwa kupokea milioni 545 na zaidi kwa ajili ya kujenga bweni la wavulana, madarasa na majengo mengine mengi, kuipandisha shule yetu ya sekondari Mandawa kuwa A level, advanced level. It means that our school is going to have Form 5 and Form 6 students at our school.
Mabadiliko ndio maendeleo. Kwa hiyo shule yetu tunaipandisha, ina milioni 545 ziko tayari pale, kazi isimamiwe na ianze. Tunapofanya haya, nataka niwaambie kwenye elimu tumefanya kazi kubwa sana. Leo vijiji karibu vyote tumemaliza kujenga shule za msingi wilaya hii. Si kama kuna kijiji ndikumbushe kijiji shangali shule na ino amwenganishe pe mumalanje pe hapa la tumalie kila kijiji. Sasa tunaenda kwenye vijiji, vitongoji. Tumeanza Kiperemende, ilikuwa ipitiki, tumefungua njia na tumejenga na shule. Kule juu Itumbi tumejenga shule sikizi, na Chiungo shule msingi ipo. Mbungu Chiwangala tumejenga, na Mitende kule chini kule Malolo tayari kwa ikabi mbelekete mbelekete kwa imuye kwa hii ni njangule. Ruangwa oye! Ruangwa kwa maendeleo. Kwa shule za msingi vijiji na vitongojini tunaendelea kukamilisha kwa kuweka shule sikizi ili watoto wa Ruangwa wasome hapo hapo walipo na wapate elimu. Sekondari wote mnajua, niliingia hapa kulikuwa na shule tatu tu mwaka 2010. Tulikuwa na Mbekenyera sekondari, tulikuwa na Ruangwa sekondari na Mkoe sekondari. Wengine walikuwa wanajenga jenga tu majengo. Leo mwaka 2024 tuna shule 30. Mpaka juzi hapa zilikuwa 28. Kazi yetu sasa ni kuangalia kata ipi ina wanafunzi wengi na kunahitajika shule. Tulianza na Mbekenyera, tumejenga Mkutingome na Nganga na Ngumbu kule walikuwa wanategemea hawa Mchopa, tumejenga Samia Suluhu sekondari kata na Nganga. Mnacho ilikuwa Mnacho sekondari, tumeifufua tubadilishe shule msingi kuwa sekondari Lucas Maria. Ruangwa ilikuwa Ruangwa sekondari, tukaijenga Kassim Majaliwa, tumejenga Ruangwa Girls, tumejenga na Kitandi Secondary School. Ziko nne mjini pale. Ilikuwa Liuguru, tumejenga na Lungombe. Sasa Liuguru ya wasichana tu, ile kule ya wavulana tu. Yaani pale mpaka lolea ya wandonya jika na walume jika. Yaani ndio pawa ya igwinji na inakomboleka. Juzi tumeleta Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, nilipomwambia kuna kata zina watu wengi, kanipa bilioni 1. Bilioni 1 na milioni kama 200 tumezigawa. Milioni 560 ziko na Michiga. Na Michiga tunajenga sekondari. Watoto wa pale walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda Mbuyuni, walikuwa wanapata shida. Tunajenga pale mjini sekondari. Kata Chenjele Ina Chenjele na Makuku na Mibure. Watoto wa Mibure walikuwa wanakuja Chenjele. Sasa tunajenga sekondari na Makuku. Kwa watoto wa kule na Makuku watasoma huko, Chenjele imekuwa kubwa, watasoma sekondari yao. Neye Ruangwa kwa maendeleo. Ruangwa kwa maendeleo. Mandawa kwa maendeleo. Kwenye elimu leo hii shule ya kidato cha 5 na cha 6 ziko 5.
Wananchi wanapoona mradi unajengwa hapana kuona unakwenda kwa haraka kwa ubora, lakini pia uleta matokeo na uanze kutumika. Ndio msisitizo wa sasa serikalini, miradi yote iliyoletwa fedha ikamilike na ianze kutumika. Kwa hiyo mradi wa vyoo ukamilike na ule ujenzi uanze mara moja kama ilivyoahidiwa. Mhandisi umeahidi mbele yangu, nataka tuone kazi ikiendelea kwa kasi. Wananchi wako wengi wanahitaji vibarua, na ndio kwa sababu mradi huu umeletwa kwenye kata ukasisitizwa kwamba ujengwe na wananchi wenyewe. Maana yake nini? Wale wanataka kufanya vibarua hapa wapatikane hapa hapa, wapate hiyo fedha, wajenge majengo yao kwa ubora ili kazi iendelee. Sasa wanafunzi, someni. Wazee wenu kwenye kata hii chini ya diwani wetu walileta mapendekezo ya kuboresha shule hii iwe kidato cha 5 cha 6 kutoka form 1 mpaka form 6. Ndio kwa sababu ujenzi wa majengo mengine kwa kasi yanaendelea.